Habari. Yes, kama alivyotangulia kusema msaidizi wangu Mr. Ali Mzuri kuhusiana na press conference kubwa hii ambayo tumewaalika vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania, tukiwa tunatambua umuhimu wenu katika kuhabarisha umma taarifa mbalimbali. Kwanza tunawapongeza sana waandishi wa habari wa nchi hii. Tasnia hii imekuwa ni muhimu sana katika kuhabarisha umma katika matukio na mambo mbalimbali. Mbele yenu hapa ni Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini ndio mkurugenzi mtendaji wa Mo TV, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Mo App ambao tunakwenda kuifanyia launch sasa hivi, kuizindua rasmi kama application kubwa na pendwa zaidi ya wanamichezo nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Napenda kuwaletea kwenu application hii ambayo itakuwa na maudhui ya kimichezo na burudani. Application ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, burudani na nyinginezo katika sekta au katika sekta ya kimichezo kwa ujumla. Habari za Kitanzania manake local news, habari za Kiafrika na zile habari za kiinternational manake global news utazipata kupitia application hii ya Mo TV. Application yetu inapatikana kupitia Play Store dunia nzima, kokote uliko unaweza kuingia Play Store ukaandika Mo TV na ukadownload application yetu hiyo, ukawa nayo kwenye smartphone yako, ukaweza kuaccess habari mbalimbali au taarifa mbalimbali ambazo dunia inazizalisha, nasi tunakuwa kwanza kuzipata hizo taarifa, tunazifidi kwenye application hiyo. Na wewe mdau au mlaji wa taarifa za kimichezo exclusive mbalimbali utaweza kuzipata kupitia application hii ya Mo TV. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, why Mo TV? Nikiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba, mshabiki maarufu, lakini pia msemaji wa Simba VIPA ambaye nimerudishwa rasmi kwenye kiti changu. Maana kuna watu walikwenda kuvunja nazi njia panda ili nisirudi kwenye kiti changu cha Simba VIPA. Sasa nimerudi rasmi kama msemaji wa Simba VIPA, nami nimekuwa nikiishi kwenye ndoto za kuwa ni mmoja wa watu ambaye ni source ya taarifa mbalimbali ambazo ni taarifa sahihi, taarifa za kweli za kimichezo kuhabarisha umma. Nikaona nami kuna siku moja nianzishe platform ambayo itakuwa ni source maalum ya kupokea habari za kimichezo kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kimichezo. Ligi Kuu Tanzania Bara, CAF Champions League, CAF Confederation Cup, shirikisho na kwingineko kote, basketball, volleyball, ligi kuu za Uingereza, EPL, La Liga, Bundesliga, Serie A, zote utazipata kupitia application hii ya Dr. Mo. Lakini zile zote transfer news, taarifa za usajili za motomoto, pia ukiingia kwenye application yetu hiyo utaweza kuzipata na kuziaccess kwa urahisi. Lakini maisha ya watu binafsi, ya mastaa, wachezaji wa mpira, wanasoka, makocha, vilabu vikubwa, maisha yao utayapata hapa kwa undani. Wamefanya nini, wao wamegomea mkataba wao, mkataba wao una gagaziko, why hiki kimekaa hivi, utaipata kupitia application hii. Ukienda kwenye application yetu, namna ambavyo imekaa, ukifungua utakuta neno Mo TV, lakini pia kwenye home page utakuta sehemu ya video, manake kuna taarifa pia zenye picha mjongeo, picha zinazotembea, manake video. Kuna sehemu ya video, ukipress pale kwenye video yako, kwenye hiyo bar ya video utaweza kuaccess taarifa kwa njia ya video, lakini kuna taarifa kwa njia ya local, sehemu tumekuelekea bar ya kupata taarifa za ndani. Hapa kwenye local maana yake unapata local news. Ukibonyeza hapa kwenye local, ukifungua application ndio hii. Ukifungua hii application inakuja na rangi hiyo na display inakuwa kwa design hiyo. Ukifungua inakuja home page. Ikija home page kuna sehemu ya video. Ukibonyeza hapa kwenye video itakupeleka kwenye option ya kuaccess video zako. Kama ni taarifa Feisal anakwenda Simba au Yanga au anakwenda wapi, utaipata hapo kwa njia ya video kwa urahisi zaidi. Ukiaccess kwenye local news utapata taarifa za ndani, magazeti ya asubuhi kila siku yanatumwa humo ndani na taarifa zinginezo. Lakini ukiaccess kwenye global utapata taarifa international news ambazo kwa mfano kifo cha marehemu Eriksen aliyefariki Golan, kocha wa aliyekuwa timu ya taifa ya Uingereza, tumeiplace hapo na tumeihabarisha kwa umma kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio application yetu ya Mo TV, ambao pia Mo Media tunamiliki pia Mo Channel, lakini pia Hivi karibuni tutakuwa na Mo Radio, tutawaalika kabisa. Tutakuwa na Mo FM ambao tutawapa taarifa waandishi wa habari, mtakuja pia kuhabarisha umma. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mdau wa habari mwenzenu, nimekuja kwenu kuomba ushirikiano wenu, mnipokee. Tasnia ya habari ni pana, ni muhimu, lakini ni tasnia kubwa ambayo imeharakisha maendeleo ya mwanadamu kwa urahisi, na dunia imepiga hatua kutoka ilipoanzia mpaka kufika hapa kwa sababu ya tasnia ya habari. Na kama unavyojua saizi dunia iko kwenye tunasema dunia iko kiganjani. Tupo kwenye digital life. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika online. Kwa kupitia application yetu unaweza kuaccess taarifa mbalimbali za kimichezo kwa vilabu vyetu vya Tanzania hapa Simba, Yanga, Azam na Namungo. Humu ndani utazipata habari za Simba, utazipata habari za Yanga, utazipata habari za Azam na vilabu vyote unapata habari hizi. Hadi Ndondo Cup wakiwa wanashirikisha wanashindano lao utazipata humu ndani. Kwa hiyo ni habari ambazo sisi hatubagui. Kwa hiyo ndio maana tumewalika nyinyi muweze kuhabarisha watu kuhusiana na taarifa hii ya Mo TV. Lakini pamoja na yote hayo, Mo App pamoja na Mo TV app ambayo inapatikana Play Store imewezeshwa nguvu au imedhaminiwa na Tecno Accessories nchini Tanzania. Hawa ni watu ambao tutakuwa nao kwenye biashara hii ya partnership business, biashara hii ya kuendesha gurudumu ya kutoaji habari kwa Watanzania, habari sahihi. Na sisi Mo TV app, ukiwa na habari yoyote sahihi ukituletea sisi tunanunua. Kwa hapa tunatoa fursa kwa Watanzania ambao wanaweza kuwa ni vyanzo vya habari sahihi. Tukipima kwa sosi zetu tukawa ni habari ambayo sisi itatulipa, sisi tunakulipa pesa, unatuachia habari na sisi tunakuwa watu wa kwanza kuihabarisha kwenye vyanzo vyetu, maana yake kwenye Mo App, lakini pia kwenye Mo TV na maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza ajira. Lakini pia nichukue tangazo hili, nichukue fursa hii kutangaza kwa waandishi wa habari wote, watangazaji wote ambao hawana kazi, wale ambao wanaweza ku present michezo, sports ladies, lakini pia presenters wa kiume. Nafungua milango sasa kuja kufanya kazi na Mo App na Mo TV. Yes, na barua itapanda muda si mrefu ya kuita request maalum kwa yote ambaye anaweza kuja kufanya kazi na sisi. Milango iko wazi na tutakulipa mshahara mkubwa kuendana na status yako. Hayo ndio mambo ya Mo TV nao hapo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa waandishi wa habari ambao watakuwa na weledi mkubwa, wenye uwezo wa kufikia ndoto kubwa, wataweza kuja kupambania fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo letu la leo kubwa lilikuwa ni hilo, pamoja na kwamba nimerudishwa nafasi yangu jana rasmi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ya Dr. Mohamed Hamisi utaona nimeposti barua rasmi, uongozi wa Simba VIPA umenirejeshea nafasi yangu, nafasi ambayo watu waliandika email zaidi ya 100. Email zaidi ya 100 kuiomba baada ya mimi kusimamishwa kwa hiyo nafasi. Mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kunisimamisha kujishughulisha na shughuli zote za klabu ya Simba kutokana na kadhia iliyonikuta, uongozi wa Simba VIPA ulisimamisha nafasi yangu ya usemaji wa Simba VIPA, usemaji ambao nilikuwa nalipo mamilioni ya hela. Kwa hiyo unacheka naye ndio adui yako. Wale wale rafiki zangu wakaanza kuandika barua kwa uongozi, wakataka nao wapewe nafasi. Uongozi wa Simba VIPA ukasema hapana, Dr. Mo anatosha, yupo kwenye adhabu, ikiisha tutaendelea naye. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Simba VIPA kupitia mwenyekiti Gabo Zigamba, lakini pia kupitia katibu Suma, makamu mwenyekiti Hope Mogera, lakini pia mkurugenzi wa fedha Abdul Seleman Ali, ambao wameona bado Dr. Mohamed Hamisi anaweza akasimama kama msemaji wa Simba VIPA na Simba VIPA ikafika kwenye nchi ya ahadi, na upele umerudi kwa mkunaji. Takuna sana sasa hivi vipele kwa sababu kucha ninazo. Lakini pia nishukuru uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla kupitia mwenyekiti Murtaza Mangungu, mwenyekiti ambaye amekuwa na wakati mgumu sana kuiongoza taasisi kubwa iliyopitia madhira mengi, lakini bado alisimama imara kama mwenyekiti na hakuteteleka. Nimpongeze kwa hilo, na ndiyo sifa ya kuwa mwenyekiti bora au kuwa kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye unapitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto zile hazikufanyi wewe uteteleke kutokana na changamoto zile. Kazi ambazo amepita nazo mwenyekiti wetu Mangungu, ingekuwa ni kiongozi mwingine angekuwa alishakimbia nchi hii. Wewe fikiria miaka mitatu hatuna ubingwa, unakutana na watu kama Dr. Mohamed wana midomo hatari, wanaongea balaa. Unakutana na mashabiki macho yamewatoka, wanataka matokeo, lakini bado mwenyekiti wetu wa Simba akasimama imara na sisi, akasimama imara na klabu ya Simba kuitetea, kuipigania mpaka leo ninavyosema tunakwenda vizuri. Nishukuru yeye na uongozi wake mzima kwa kunisamehe.
Na sasa kuniruhusu rasmi kuendelea shughuli za klabu, shughuli za tawi, shughuli zinazohusiana na klabu ya Simba. Niliandika barua ya kuomba radhi kuna uongozi wa klabu ya Simba. Barua hiyo wakailizia na uongozi wa Simba ukakaa kikao na mimi tukakubaliana, mwenyekiti Mangungu, CEO wa klabu ya Simba na baadhi ya wajumbe wa bodi wakaona hakuna haja ya kuendelea na gadhiko iliyopo kati yangu mimi na viongozi wa klabu ya Simba. Mimi na Simba ni damu damu. Nimezaliwa Simba, nimekulia Simba, nimekuwa nikipigania klabu ya Simba toka nazaliwa mpaka hapa sasa. Wakaona hawana haja, wanisamehe nami niendelee na majukumu yangu kama kawaida kama mwanachama hai wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni rasmi sasa, shughuli zangu za klabu zinaendelea kama kawa na shughuli zangu za kitawi kama msemaji wa klabu zinaendelea kama kawaida, na pale inapotokea sitofahamu sitosita kuwajuza viongozi, tukakaa mezani tukasolve kama wanafamilia. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi Dr. Mohamed Hamisi kamerejea ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ambaye amekuja kuipokea Simba kwenye mazingira magumu. Simba ambayo imekosa ubingwa mara tatu. Yeye kwa hekima yake akakubali kurudi. Kwa hekima yake akakubali kurudi kama mwenyekiti baada ya aliyekuwepo Salim Abdallah Trageni kujiuzuru, akachukua kijiti. Sasa fikiria taasisi kubwa kama Simba, unarudi timu ikiwa haina matokeo, lakini kwa roho ngumu na mapenzi makubwa kabisa unachukua kijiti cha kuja kuwa mwenyekiti wa bodi, na akatuahidi, narudi Simba, wanachama wa klabu ya Simba mnipokee, mnipokee na mnipe mshirikiano kama kiongozi wenu, ili niitoe Simba hapa ilipo na kuirejesha Simba kwenye nchi ya ahadi, au kurejesha Simba kwenye makali ambayo iliyokuwa nayo mwanzoni. Mwenyekiti Mohamed Dewji Mo tukampokea kwa mikono miwili, akaunda safu yake ya uongozi, na tumeona kile ambacho alituahidi kama wana Simba kwamba sasa anairejesha Simba kwenye makali ambayo yalikuwa yamepotea. Tumeona usajili ambao amefanya, usajili zaidi ya bilioni 7 zimewekwa na Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast, kutoka kwa national team ya Ivory Coast ambao ni AFCON Championship, ameweza kutua Simba. Lakini tumemwona Dibla Fernandez Mavambo, mchezaji bora kabisa mwenye quality ya hali ya juu, sasa amekuja kusajiliwa na klabu ya Simba. Sajili kama za kina Awesu Ali Awesu, Valentin Nouma, Steven Desse Mukwala, lakini unazungumzia Yusufu Kagoma na wachezaji kama kina Abdulrazak Hamza, sasa wametua ndani ya klabu ya Simba na benchi bora la ufundi limetengenezwa la kuimarisha Simba na wao. Yes, umeona hata hatujafika nusu msimu tayari Simba imeanza kurejesha makali yale ambayo kila mwana Simba alitamani kuiona Simba yake katika ubora huu. Tumshukuru sana wana Simba Mohamed Dewji Mo, na tutamlinda kwa nguvu zote na tutamlinda kwa wivu mkubwa mno, asisogelewe kama malikia. Na wale wote ambao wanamshambulia Mohamed Dewji Mo, sisi tutadili nao. Sisi mashabiki na wanachama tumesema mateso sasa basi, kulia kupokezana na furaha ni kupokezana. Tumelia sana kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 3 sasa. Tajiri amerejea rasmi na kweli tumeona usajili uliofanyika kiwango hiki cha bilioni 7 ni usajili ambao una thamani ya klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Kwa ni rai yangu kwa wanachama wangu, wanachama wa klabu ya Simba wenzangu, tudumishe umoja na ushirikiano ambao upo ndani ya klabu ya Simba. Hapa nyuma tumepitia mazingira magumu, kukawa kuna makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kuanzia kwenye kadhia ya wanachama wetu wa klabu ya Simba, mashabiki mpaka kwenye uongozi, lakini yale makundi yamevunjwa. Sasa Simba tunaongea neno moja, tunaongea kauli moja, kama Simba nguvu moja. Tudumishe umoja na mshikamano ili Simba yetu iweze kupata mafanikio. Tuwape sapoti viongozi wetu wa klabu ya Simba, tushirikiane na wachezaji wetu wa klabu ya Simba, tujitokeze kwenye viwanja mbalimbali ambapo klabu yetu ya Simba inashiriki kuweza kuipa sapoti ndani ya Tanzania bara na nje ya Tanzania bara, ili tuweze kuwapa nguvu na hatimaye tupate mafanikio pamoja. Malengo ambayo tunayo ni makubwa, kadhia au kazi ambayo tunao mbele yetu kama klabu ni kubwa, na wana Simba tupo tayari kushirikiana na uongozi na wachezaji waliopo kuwapa support kwa moja nyingine ili waweze kufikia mafanikio haya ambao tunayafanya. Kwa hiyo lilikuwa ni hilo kuhusiana na klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachama wenzangu, kuanzia matawi, tuache makundi makundi, tuache minongono, Tushirikiane kama matawi. Simba VIPA tuko pale, na Simba VIPA tutakuwa na special launch maalum kwa ajili ya kutambulisha ofisi maalum ya Simba VIPA ambayo itakuwa ni Magomeni pale Mikumi. Wiki mbili hizi zinazokuja kuna mambo yanawekwa sana na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya hiyo special launch. Tutawaita waandishi wa habari, tutawashirikisha, tutakuwa tuna media zaidi ya 30 pale ambazo zitakuwa ziko live siku hiyo kwa ajili ya kuibariki ofisi mpya ya Simba VIPA ambayo itakuwa na mipango mikubwa ya kuisaidia klabu yetu ya Simba kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo baada ya hayo nichukue nafasi hii kuambia tena mashabiki wa Simba, siku ya Jumamosi pia tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao utachezwa pale uwanja wa KMC, uwanja ambao uko hapa Mwenge. Tunawahitaji wana Simba mjitokeze kwa wingi kuja kushabikia klabu yenu ya Simba na hatimaye tuweze kufanikiwa. Tunawakaribisha tena kwenye Mo App, mdownload, mashabiki wa soka Yanga, Simba, Azam, Namungo, Lipuli, Kagera, Pamba na wengineo. Na application ya Mo TV app inapatikana Play Store, application ambayo itakuwa na habari zote bila kubagua habari. Sisi kwetu ukituletea habari, sisi tunakulipa na wewe sote tunakulinda. Hakuna atakayejua nani katuletea habari. Tutakulipa hela na sisi tunakulinda. Kwa kusema hayo, nimalize kusema kwamba ninayo furaha kubwa kuwatambulisha rasmi kwa application ya Mo TV ambayo inapatikana Play Store hivi sasa, itakuwa live kuanzia sasa, na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa ndio mkurugenzi wa hiyo application. Nipo na safu kubwa ya utendaji wangu, watakuwa wengi. James Sheka ni moja wapo ya waratibu ambao tutakuwa naye katika hiyo media. Ni kijana mpambanaji, anajua vitu vingi, tampa nafasi ya Samuel dakika mbili. Lakini pia niwatambulishe pia kampuni kubwa ya Tecno kwa upande wa accessories inaitwa Tecno IoT, ambayo ni mmoja wa wadhamini wangu kwenye media yangu. Wadhamini hawa sio tu wanahusika na uuzaji wa vifaa vya simu, wanahusika pia kuuza laptop, earbuds, lakini charger za simu, smartwatch, power bank. Kampuni ya Tecno hawa hapa Tecno Accessories ndio kampuni ambayo inadhamini application ya Mo App, lakini pia Mo TV, lakini pia na Mo Media kwa jumla. Tupo nao kwa business partnership. Ndio kampuni ambayo kwa sasa inaongoza nchini Tanzania kwa accessories za simu, maana yake unazungumzia earphone, earbuds, smartwatch, lakini pia laptops, MacBooks pia zinauzwa kupitia kampuni hii. Naombeni mniunge mkono ndugu zangu, jambo hili liende. Mimi ni mdau mwenzenu wa tasnia hii ya habari, lakini pia niushukuru uongozi wa Global Company Limited au Global Publishers kupitia manager, General Manager Mrisho, mzee wetu huyu amekuwa akitulea kwenye misingi mikubwa, meneja ambaye amenipa platform kubwa, lakini pia venue ambayo inafanyika hapa ni mamlaka yake. Kwa hiyo tumpe maua yake meneja Mrisho, lakini pia nimshukuru bosi wetu, bosi Saleh Ali Jembe. Amekuwa mimi ni role model wangu tangu mimi nakuwa nasoma na mwonaga Saleh Jembe kwa tasnia ya michezo, na ni mtu ambaye alinifanya nikaacha udaktari kutibu watu nikahamia kwenye masuala ya media. Saleh Ali Jembe ni mtu ambaye alinifanya niingie kwenye tasnia ya kuchambua mpira, kutaka kujua nini maana ya habari, ipi habari, ipi sio habari. Ni mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana since day one. Ndio yeye amenishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya media. Without Saleh Jembe nisingeingia. Nilikuwa nikiishi na msoma kwenye magazeti enzi hizo, magazeti yalikuwa yakizalishwa na Global Publishers, nikimuona kwenye TV na radio na nafarijika kumuona. Kwa hiyo nimshukuru Saleh Jembe ambaye pia amekuwa ni kioo cha waandishi wa habari wengi ambao mko hapa na mkufunzi wa waandishi wa habari wengi hapa. Na yeye ndio ambaye alikuwa akiniambia mimi nilikuwa kuna habari, kuna wakati fulani nilikuwa nakiposti habari sio sahihi, Saleh Jembe alikuwa asiti kunipigia simu, bana, hiyo habari usiposti, si hajakaa kiweredi. Kwa nini hajakaa kiweredi? Anaambia kuna 1 2 3.